Spricht Gott zu unseren Herzen. Wir haben schon
Mahali pote Mungu anazungumzia mioyo yetu,
wie der Herr alles geschaffen hat.
na tumekwisha kusikia mazaburi namna gani Bwana aliumba mambo yote,
Des Meeres, alles auf der ganzen Erde.
samaki za bahari, ndege wa anga, yote hapa duniani nzima.
Das
Na iliyo ya ajabu ni kwa sababu aliweka shurti
gemacht hat,
kwa ajili ya kila kitu.
das Vieh ins Meer tun,
Kama unaweza kukamata mnyama na kuiweka ndani ya bahari itakufa.
würde man wäre
Kama unaweza kutoa samaki katika bahari na kuweka nchi kavu itakufa.
Gott
Yote iko kwa nafasi yake, na Mungu alipanga hivyo. Aliweka sheria
verläuft,
na yote yanatembea kama vile alivyosema.
müsste jeder gläubige Mensch den Hut ziehen
Kwa hiyo mtu yeyote asiyemwamini
und ausrufen,
angepashwa kutoa kofia yake na kupiga magoti na kusema, O Mungu, ona jinsi wewe ni mkubwa.
wie groß Wir sind dem Herrn so dankbar, dass wir glauben,
Tunashukuru Bwana sana
kindlich glauben, Schrift.
kwa maana tunaweza kuamini, kuamini kama vile wana, kama vile maandiko yanavyosema.
Wir wissen, Zeugnis Gottes, das
Tunajua ya kwamba ni ushuhuda wa Mungu, kitabu moja kinachotupatia habari juu ya Mungu, juu ya uzima na kifo.
das uns über alles informiert,
Kitabu moja kinachotupatia habari juu ya yote ambayo tunapaswa kujua juu ya viumbe na muumbaji,
Schöpfer, Erlösung, über das Heil, über die Gnade,
juu ya ukombozi na mkombozi, juu ya wokovu na juu ya neema.
wie treu
Kitabu kinachotupatia habari juu ya yote.
hat Gott gesorgt. Er wachte über denen,
Kama vile Baba alikuwa macho juu ya mambo yote, kama vile Baba
über diejenigen
alikuwa macho juu ya wale aliyozungumzia,
Geist ins
alikuwa macho juu ya wale aliyovuvia na Roho wake ili waandike, naye anakuwa macho juu ya wale wote
und er all denen Leuten Gottes und wissen,
ambao wanaopatia imani hao watu wa Mungu wote na wanaojua ya kwamba walizungumuza kwa jina la Bwana na kwamba wakisukumwa na Roho wa Mungu
redet, alles damit ein
waliandika mambo hayo yote ili tuweze kupokea ushuhuda ya ujao ya Mungu.
Zeugnis
Na kwa ajili ya hiyo tunashukuru sana. Hapa katika Ufunuo
24 Ältesten ähnlich wie im
wazee 24
Offenbarung Kapitel 4
walisema mambo inayofanana katika yale inayoandikwa ndani ya Zaburi.
Und jedes Mal
Ufunuo sura 4 kwanza kwa mstari wa 9.
wissen, Preis
Na wakati hawa wenye uhai wane wanapompa yeye anayeketi juu ya kiti cha ufalme utukufu na heshima na ushukuru, yeye aliye hai hata milele na milele.
24 Ältesten
Wale wazee 24
Throne sitzenden nieder,
wanaanguka mbele yake anayekaa juu ya kiti cha ufalme, nao wanamwabudu yeye aliye hai hata milele na milele.
in alle Kronen vor dem
Nao wanatupa taji zao mbele ya kiti cha ufalme wakisema,
bist du
umestahili
und Gott, den Preis und
Bwana Mungu wetu
die Macht zu empfangen.
kupokea utukufu na heshima na uwezo, kwani wewe ndiwe uliyeumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwa vikaumbwa.
Dinge geschaffen und durch und geschaffen. Grundsätzlich alles
Kwa hiyo mambo yote yaliumbwa na yule ambaye tunayejua kama muumbaji na pia kama vile mkombozi.
worden, Schöpfer, so groß geworden ist,
Iliyo kubwa kwangu mimi binafsi na pia weekend iliyopita
diese deutliche, unmissverständliche, klare
ni hii kuingizwa iliyo wazi bila hata mashaka, bila hata
Ein Tor kann nicht
ugumu au mambo yasiyoeleweka katika mapenzi ya Mungu.
Euch allen ein,
Mjinga hawezi kujidanganya.
gut, schwer auszusprechen, ein Mensch, der nicht lesen,
Mtu asiyejua kusoma au kuandika ni vigumu kuitamka, lakini mtu asiyejua kuandika na kusoma anaweza kufata na kuelewa yote kwa moyo wote yale ambayo Mungu aliyotufunulia.
der kann Wahrheit so hoch tief
Kwa upande mmoja iko juu sana na ya kilindi, iko pana na kubwa sana, na kwa upande mwingine iko wazi sana,
und so breit, andererseits klar, so deutlich,
inaonekana sana na nyepesi sana,
dass der Gläubige den Zugang zu den göttlichen Dingen hat,
kwa kiwango ambayo mwamini anaweza kupata sehemu katika mambo ya kiungu
Weisen zu befragen braucht, denn
na hana hata hitaji ya kuweza kuuliza mtu mwenye akili, kwa maana hapo hekima ya kiungu tunaipewa wakati wa utangazaji wa neno la Mungu.
wird frei unter nicht ein Mensch, um darzustellen, weiß,
Sio mtu anayekuja na kuonyesha yale anayojua, lakini ni Roho wa Mungu ndiye anayetuingiza katika kweli yote, anayetuongoza katika kweli yote
in den Heilsplan deutlich.
na aliyetufunulia kwa namna iliyo wazi mpango wa wokovu. Amina.
Auch die Vergleiche, die wir
Pia hata kulinganisha ambayo tuliyosikia,
am Samstag ein wenig betrübt, weil
nilikasirikishwa kadogo siku ya sita,
erwecken kann, als stelle man sich automatisch
kwa maana inaweza kama vile inaonekana ya kwamba unajiweka kwa upande nzuri
Seite und man anderen automatisch
na kisha sasa watu wengine unawapatia upande mbaya.
Seite zu, der in seinem Herzen
Na hiyo ndiyo mtu anaweza kusema
denkt.
ambaye mwenyewe hawezi kujiuliza swali ndani ya moyo wake.
Aber es gibt Kriterien, einen Maßstab,
Lakini kuna vipimo, kuna kipimo
den man an sich selber legen kann,
ambayo unapaswa kujiweka juu yake wewe mwenyewe ili uweze kujua kama shurti
ob der Anspruch steht, ob der reell ist, ob der wahr ist.
au matarajio unayojiwekea wewe mwenyewe kama ni ya kweli, kama ni ya haki na kama inastahili.
Wird sicherlich
Na nawaza ya kwamba kila mmoja wetu atakuwa mwenye
sein, die Dinge so nimmt,
akili sana ili asiweze kukamata mambo kama vile yalivyo, lakini tunajichunguza mbele ya Mungu.
vor Wir haben es in all diesen Beispielen, die gerade in
Tuliyaona katika mifano yote ambayo imekwisha kuonyeshwa,
gesehen. Es war äußerlich, rein äußerlich, schon offenbar. Wir haben es bei
ilikuwa inaonekana kwa namna ya nje, kwa namna ya nje ilikuwa ya kuonekana.
der eine Opfer dar, Gott,
Tuliyaona na Kaini na Abeli. Mmoja alileta zabihu, Mungu akaikubali.
er hatte eine Offenbarung, was
Alikuwa akisukumwa kwa ndani, kwa hiyo alikuwa na ufunuo ya yale yalikuwa imefanyika katika bustani ya Edeni, na kwa ajili yake imani haikukuwa tu maneno, lakini ilikuwa ni kitendo cha kiungu kilichotimilika na kuonekana na Mungu.
war. Glaube Tat.
Lakini mwengine aliwaza ya kwamba na mimi naweza kufanya hivi.
Wenn der den auch, wenn der
Aliwaza ya kwamba kama naweza kujenga madhabahu naweza kuijenga, kama naweza kutoa zabihu naweza kuifanya, kama naomba na mimi naweza kufanya hivyo.
auch hat nicht gehört,
Lakini Mungu hakusikia na hakujibu yule ambaye aliyekuwa akiiga tu.
antwortet, nachgemacht hat. Kam es auf in seinem Herzen,
Na tazama ndani ya moyo wake mkapanda, kama vile tunavyojua sisi sote,
wissen, Eifersucht und alles in sein hineingelassen.
wivu, akaacha wivu na mambo ingine yote ikaingia ndani ya moyo wake.
Wir können jeder selbst
Tunaweza kujichunguza kila mtu binafsi ili tujue kama tunaacha mambo hayo iweze kuingia ndani mwetu.
Dinge in lassen. Als erstes fressen sie uns innerlich auf und als zweites erschlagen wir den,
Kwanza yanatutesa kwa ndani, na kwa namna ya pili sasa tunaua yule ambaye Mungu amekubali zabihu yake.
Gott angenommen hat. Abraham und Lot.
Tuliweza kuwa na kulinganisha mbili ya Abrahamu na Loti.
Lot war, er ging dort, weil
Loti hakuitwa Alifuata tu. Na kama vile mtu mwingine aliweza kuitwa na aliweza kwenda, na pia Loti naye akakwenda naye.
Immer wieder der Reihe nach
Na hapo sasa unaona siku zote ndani ya Loti
darauf ankommt, persönlich den Ruf
ilikuwa ni ya lazima sana ili ye mwenyewe aweze kupokea mwito wa Bwana.
gläubig, weil andere gläubig wurden,
Sisi hatuko waamini kwa sababu wengine waligeuka kuwa waamini.
Herrn folgten,
Hatufuate Bwana kwa sababu wengine nao wanafuata Bwana.
gerufen hat,
Tumekuwa waamini kwa sababu Bwana alituzungumzia na kutuita, nasi tunamfuata kwa sababu alituita,
gerufen hat. Was mit
bila kulinganisha na yale ambayo iliyoweza kufikia wengine.
Persönliche Verhältnis
Hiyo uhusiano ya mtu binafsi pamoja na Mungu,
tiefsten Inneren
kujua kwa kilindi yako mwenyewe au kujua ndani ya kilindi cha moyo wangu mimi mwenyewe ya kwamba nilipata neema, ya kwamba nami ni mwana wa Mungu, ya kwamba nami nimetayarishwa ili niweze kuona utukufu wa Mungu.
begnadigt.
Amina.
Haben wir nichts anderes zu bringen,
Na hapo sasa hatuna kingine cha kuleta ila
das für immer
zabihu moja ambayo iliyotolewa milele na milele
und das uns für die Ewigkeit
na iliyotufanya kuwa kamilifu hata milele na milele.
vollendet hat.
Amina.
Kommen wir zur Ruhe in Gott,
Na ni hivyo ndivyo tunaingia katika pumziko ya Mungu.
Er uns
Tunamshukuru kwa maana alituongoza kutoka nuru hata nuru
von Erkenntnis.
na ujuzi na ujuzi ingine.
Wenn wir gemeinsam die vergangenen Jahre
Wakati tunapoona
dann sagen,
miaka
dass der Herr seine Heiligen
iliyopita, na hapo sasa tunaweza kusema ya kwamba mjue ya kwamba Bwana anaongoza kwa namna ya kimaajabu watakatifu wake.
und keine
Hatukukuwa na walimu wakubwa au watu wenye heshima kubwa, walio na maheshima kubwa na vyeo kubwa na majina kubwa, lakini tuliweza kusikia kila wakati katikati yetu Mungu aliye hai,
lebendigen des Geistes ganz
na tuliweza kwa namna
und ganz deutlich
inayokubalika na iliyo wazi tulipokea uongozi wa Roho aliyetuongoza katika neno. Na tutaona kwa mwisho kitu moja
stehen können,
ambacho kitakachosimama ni neno la Mungu
Gottes diejenigen, die in Übereinstimmung
na wale wote ambao waliobaki wakikubaliana na neno la Mungu.
Gnade, die Gott uns schenken kann,
Neema kubwa ambayo Mungu anaweza kutupatia ni kuweza
dass wir mit seinem Worte in
kuturuhusu ili tuweze kujiacha tukiungana moja kwa moja na neno lake, ili neno lake liweze kutimiza ndani yetu na kupitia sisi yale ambayo alilolituma.
sein Wort und wozu er Wir wissen, über das
Tunajua
können wir alle sprechen,
ya kwamba sote tunaweza kuzungumza kuhusu neno, ndiyo, sote tunaweza kuzungumza kuhusu neno, lakini nani anayeweza kuliishi?
Wer kann
Linaweza kuonekana kupitia nani? Nani ambaye anaweza kugeuka kuwa barua iliyo hai? Nani anayeweza kujiweka kwa upande wa Mungu?
dass der
Ni hivyo ndivyo tunashukuru Bwana
aus Gnaden
kwa maana alifanya mambo hayo yote kwa neema. Amina.
Ich weiß, dass
Na najua
so bescheiden sind und so
ya kwamba si sote tuko wanyenyekevu sana na wanyonge sana kwa kiwango hakuna mmoja katikati yetu ambaye anayeweza kujiwazia kitu fulani juu ya mambo haya, lakini mara nyingi na wazaka ya kwamba hatukwaki wa kushukuru sana,
auch nur das Geringste aus unserem Herzen
ya kwamba hiyo haibubujike kutoka mioyo yetu kama vile sifa kwa Mungu wetu,
wie es seiner würdig wäre und sich
kama vile ingelipashwa kustahili, kama vile ingelipashwa kumustahili yeye.
hier Betätigt
Hapa kwenye Ufunuo sura 4, wenye uhai wane walitenda na wakatoa sauti kubwa.
ausgerufen
Akose aliweza kusoma pia shairi ya 8,
ein jedes und sind und außen mit Augen übersät und ohne
Ufunuo 4 mstari wa 8.
Na kila mmoja wa wale wenye uhai wane alikuwa na mabawa sita pande zote, na ndani wamejaa macho, nao hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwa na yeye yuko naye atakuja.
Und bei Nacht heilig, Hier ist die Rede von dem Herrn,
Ndiyo neno hili la Biblia hapa inahusu Bwana
war, der da
Mungu mweza yote, aliyekuwa, aliye sasa na anayekuja. Haleluya!
Ich denke,
Mnawaza ya kwamba Mungu atakuja? Nawaza ya kwamba Yesu Kristo atakuja. Ndiyo,
man muss nur die geistlichen
inatosha kuweza kufungua macho ya kiroho ili ujue
allmächtige Gott
ya kwamba Mungu mweza yote
und ich
alijifunua ndani ya Yesu Kristo.
Aber ihr seht, das Wort Herr steht vor dem Begriff
Na siwaambie siri, lakini mnaona neno Bwana imeandikwa mbele
es für uns nur einen Herrn, von dem oder
ya neno Mungu au jina Mungu.
Dinge sind
Naweza kuwasomea katika barua kwa Wakorinto ya kwamba kuna Mungu mmoja ambaye mambo yote natoka kwake
nämlich lest mit mir
na ambaye sisi ni wake, na kuna Bwana mmoja, ni kusema Yesu Kristo. Tusome katika Wakorinto wa kwanza sura 8
5 und 6. Denn
mstari wa 5 na wa 6.
Götter, sei es im Himmel oder auf Erden geben, so gibt es ja viele
Kwa maana hata wakiwa walioitwa miungu ama katika mbingu au katika dunia, kama ni miungu
den Vater
mingi na bwana wengi. Mstari wa 6, lakini kwetu kuna Mungu mmoja, yeye Baba, na vitu vyote vimetoka kwake na sisi tunaishi kwake, na kuna Bwana mmoja Yesu Kristo, kwa yeye vitu vyote vimekuwa na sisi kwa yeye.
und wir durch
Mstari wa 7 sasa nasema, lakini elimu hii haiko ndani ya watu wote.
solche
Siwezi kitu chochote juu ya mambo hayo.
Aber Gott kann sie uns allen schenken.
Siwezi kupatia mtu hii ujuzi au hekima hii au akili hii, lakini Mungu anaweza kutupatia hiyo si sote.
Nämlich den Vater,
Kuna Mungu mmoja ambaye mambo yote yanatoka kwake na ambaye sisi tunatoka kwake, lakini pia kuna kuwa Bwana mmoja, ni kusema Yesu Kristo, ambaye mambo yote yanatoka kwake na ambaye nasi tuko kwake.
Hier wird alles auf einen
Sisi sote tuweza kuja mara pili, tuweza kuja mara moja, mara moja tena, mara pili tena. Hapana, hapa mambo yote yanarudishwa katika kipimo kimoja. Hapa Bwana Mungu anaonyeshwa katika mbingu kama vile baba yetu. Hapa duniani alijifunua ndani ya mwana. Haleluya!
Dann schreibt Paulus,
Na kisha Paulo anaandika kwa Waefeso
es ist nur ein Herr, ein Glaube.
ya kwamba kuna Bwana mmoja,
Hier in der Offenbarung
kuna imani moja na ubatizo moja. Waefeso 4 mstari wa 5. Hapa Ufunuo sura 4 tunaweza kuisoma hapa katika Ufunuo sura 1 samani. Ufunuo sura 1 mstari wa 7 na 8. Ufunuo 1 mstari wa 7 na 8.
Auch die, welche ihn durchstochen haben,
Tazama, anakuja na mawingu, na kila jicho litamwona, na wale ambao waliomchoma, na mataifa yote ya dunia wataomboleza kwa ajili yake. Ndiyo na amina. Mstari wa 8, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, anasema Bwana Mungu, yeye aliye sasa na aliyekuwa na atakayekuja, Mwenyezi. Haleluya. Mimi tu ni msimamizi wa kusoma ya yale ambayo iliyoandikwa
die Gottheit Christi ist das Fundament
ndani ya Biblia. Uungu wa Yesu Kristo ni msingi halisi ya kweli
und
ya kila mwamini wa kweli, na mtu ambaye anataka kuelewa pia yale ambayo Paulo aliyoandika kwa Timoteo akisema,
was Paulus ich glaube an Timotheus hat, könntlich 1. Timotheus 3, Vers 16,
Timoteo wa kwanza sura 3 mstari wa 6. Kila mtu anajua andiko hiyo kwa moyo.
Das Geheimnis der Gottseligkeit, Gott ist
Bila mashaka siri ya uungu ni kubwa. Mungu alijifunua ndani ya mwili, Akahesabiwa haki katika Roho, akaonekana kwa wamalaika, akatangazwa kwa mataifa na kuaminiwa ndani ya ulimwengu, akanyanyuliwa ndani ya utukufu.
Geist Unter den Völkern gläubig angenommen, gehoben in den
Amina.
Gott
Timotheo wa kwanza sura 3 mstari 16.
wunderlich groß ist das Geheimnis,
Mungu alijifunua ndani ya mwili. Siri ya uungu ni kubwa,
allen Menschen nicht offenbart, aber denen, die Gott sind,
haikufunuliwa kwa watu wote, lakini kwa wale walio wa Mungu na ambao walio na roho wa Mungu, wale ndio wanaotambua Mungu kwa roho.
haben, Gott durch den Paulus hat oft dem Geheimnis.
Na Paulo aliweza kuzungumza mara nyingi kuhusu siri ya Yesu Kristo,
Und wir sehen hier, dass Offenbarung
na tunaiona hapa ya kwamba ndani ya Ufunuo mambo yaliweza kuonyeshwa katika hali moja na hali nyingine.
zusammengefasst da jedoch als Lamm Gottes beschrieben,
Yesu anaonyeshwa kama vile mwana wa Mungu ambaye aliyetukomboa kwa ajili ya Mungu kupitia damu yake takatifu na ya damani,
erkauft hat und bei zu Königen und Priestern gemacht hat
na aliyefanya juu yetu akatufanya kuwa wafalme na kuhani.
und seine Gott.
Na kisha uungu wake inaonyeshwa kwetu.
Wer die Bibel richtig gelesen hat, der findet den Heiligen
Mtu anayesoma au aliyesoma vizuri vizuri Biblia anaona Mwokozi kama vile mwana wa Mungu, anamuona kama vile mpatanishi,
Gott Sprecher, als
anampata kama vile wa kututetea, anampata kama vile mwana wa Mungu, anampata kama vile mwana wa Mungu, kama vile mwana wa Daudi, kama vile mfalme, kama vile kohani na kama vile nabii.
der er geoffenbart wurde,
Hiyo hali yake tofauti ambayo aliweza kujifunua ndani, kwa maana ilikuwa ni ya lazima kwa ajili ya ukombozi wetu.
war. Musste ein Lamm Gottes da sein, das geschlachtet
Ilikuwa naomba ili kuwe mwana kondoo wa Mungu ambaye angepasha kuchinjwa ili damu takatifu iweze kumwangika kwa ajili ya msamaha wetu.
Blut zu unserer
Ilikuwa na stahili ili kuweze kuwa mpatanishi anayeweza kutuunga na Mungu, mtu wa kututetea anayetuonyesha na kutusemea mbele ya Mungu.
ein Blut der uns Dann muss man immer die Bibel lang
Na kisha inaomba siku zote kuweza kusoma Biblia polepole na kuweza kushika kwa moyo yale ambayo inayoandikwa.
und berücksichtigen, was geschrieben. 1. Timotheus
Nataka kusoma ndani ya Timotheo wa kwanza sura 2
Denn es ist nur ein und ebenso auch nur ein Mittler
mstari wa 5. Kwa sababu Mungu ni mmoja tu na mpatanishi katikati ya Mungu na watu ni mmoja, yule Yesu Kristo, yule mtu Yesu Kristo.
und Christus Jesus. Das, was dem Verstande,
Na hiyo ndiyo iliyo ngumu sana kuelewa kwa akili,
dass unser Herr
kuelewa ya kwamba Bwana wetu angepashwa kuonekana 100% kama mtu.
100% Gebet erfunden werden musste.
Amina.
Hineingeboren in diese, aber ohne Sünde, trotzdem in Windeln gewickelt und in eine Krippe gelegt.
Alizaliwa ndani ya dunia hii lakini bila dhambi, na ijapokuwa
Er musste uns
alifunikwa na kwa kitambaa akawekwa katika hori la ng'ombe, naye alifanana na sisi ili nasi tuweze kufanana naye kuwa wana wa Mungu na wasichana wa Mungu kupitia yeye.
Gottes werden können, doch keine, sondern
Maneno yote sio maneno ya kuleta ubishi, lakini ni ufunuo ya kiungu kwa ajili ya waamini, ili waweze kujua yale ambayo Mungu alitayarisha kwa ajili yao.
für die Gläubigen, die weiß überall da, wo unser Herr
Mahali pote ambapo Bwana wetu alipojionyesha au anavyoonyeshwa, anapoonyeshwa ndani ya maandiko kwa upande wa Mungu, anaonyeshwa kama vile mwana wa mtu, kama vile mwana kondoo, kama vile mtetezi, kama vile mpatanishi.
gezeigt wird, da wird Sprecher in dieser Funktion, die er ausübt,
Ndiyo, katika
damit
kazi ambayo angepasha kutimiza na kujaza,
Alten Testaments ihre Erfüllung finden,
ili hizo vivuli vyote vya Agano la Kale viweze kupata utimilifu wake na sisi tuweze kupata ukombozi wetu.
war war doch
Na ni hivyo ndivyo mpango wa Mungu na shauri ya Mungu ilikuwa imepangwa, iliweza kufika kwenye lengo ya mwisho.
in den göttlichen
Na ilikuwa naomba mtu mnyonge na mtu wa kuwa stahili wa kufa aweze kusurudishwa katika msimamo wa kiungu. Mara nyingi niweza kupenda nitumikishe matamshi ambayo iliweza kutumikishwa na Atanazi, kisema kwamba ili mtu aweze kufanywa wa kiungu,
göttlich in seine ursprüngliche Bestimmung zurückversetzt werden.
ili arudishwe katika hali yake ya kwanza halisi.
Deshalb steht auch
Na ndiyo maana inaandikwa pia ya kwamba
Zwar gestorben, aber im Geiste hinuntergegangen ist
japokuwa Kristo alikufa ndani ya mwili, lakini katika roho alishuka katika mahali pa chini pa dunia hii na akaweza kuteka mateka. Na hapo sasa haiko mwili tu, mwili tu ilikuwa ndani ya kaburi, lakini ndani ya roho akashuka kwa ajili ya wale wote waliokuwa wamemwamini. Amina. Ona jinsi Mungu wetu ni mkubwa. Ona jinsi njia zake ni za utukufu. Heri mtu ambaye aliyepewa ili asiweze kuchanga mawazo ya kimutu ndani ya ufunuo wa kiungu. Haleluya. Lakini kuweza kutoa viatu na kuweza kujua ya kwamba akili yetu na kuelewa kwetu ya akili hii yote ni ya bure mbele ya Mungu.
Geht, dann können wir doch beileibe
Wakati napohusu mambo ya kiungu,
ankommen. Damit können wir selbst
hatupashi kuja na akili yetu.
nicht. Nein, wir betreten göttliches
Pamoja na hiyo hatuwezi kufanya kitu kubwa, hapana. Na Mungu pia hapana.
Boden mit
Tunaingia katika hali ya ufunuo ya kiungu na tunahitaji ufunuo wa kiungu pale. Yote ni ufunuo, yote ni ufunuo. Yesu Kristo alikuwa ufunuo wa Mungu kwa namna ya mwili au ya kimutu.
Gottes könnte ich
Na tusoma ya kwamba siri ya uungu ni kubwa. Mungu alionekana ndani ya mwili.
Christus geschah? Schlagen wir die Bibel zu.
Kama haingeweza kufanyika ndani ya Kristo, sasa tufunge Biblia tuweze kungoya mpaka mambo yaweze kufanyika.
Geschehen. Er
Lakini hayo mambo yalifanyika, naye aliitimiza.
und Menschen sind versöhnt worden.
Mungu na wanadamu walipatanishwa, na ndiyo maana Yesu alikuwa Mungu na mtu ndani ya mmoja.
Gott und
Kulingana na roho alikuwa Mungu, kulingana na mwili alikuwa mtu.
er die Menschheit
Na ni hivyo ndivyo aliweza kupatanisha wanadamu na Mungu ndani yake mwenyewe, ndani ya mwili wake wa nyama.
2. Korinther 5
Ndiyo, hivyo ndivyo Paulo anaandikia kwa Wakorinto katika Wakorinto 5 mstari wa 19.
Die Welt
Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe. Amina.
haben wir es gelesen,
Hapa tulisoma
die vier Lebewesen Betung,
ndani ya Ufunuo sura 4 ya kwamba hao wenye uhai wane wanaabudu, wanasifu na kupatia heshima na utukufu.
zwar
Ndiyo, wanafanya hiyo usiku na mchana wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu
heilig geboren wurde,
Mwenyezi. Ufunuo 4 mstari wa 8. Wakati Yesu alipozaliwa, utangazaji ya nguvu ikatoka mbinguni na kusema ya kwamba leo
geboren, der Herr
Mwokozi amezaliwa kwa ajili yenu, aliye Kristo na Bwana. Luka 2 mstari wa 11. Na ni Bwana, hakuna mwingine. Wakati Paulo alipokuwa kwenye njia kwenda Damasko, aliuliza, wewe ni nani Bwana? Naye jibu ikakuja kwamba mimi ni Yesu. Matendo 9 mstari wa 5.
und das ist
Bwana ni mtakatifu, na tulisoma ya kwamba kuna Bwana mmoja na ni Yesu Kristo, na kwamba kuna Mungu mmoja ni Baba yetu. Na hapo mambo ingali inasemekwa machache. Oh, kama watu wangeweza kuelewa yale Yohana 1 mstari wa kwanza inamaanisha nini, ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno lilikuwa pamoja na Mungu, na neno lilikuwa Mungu.
das Wort war bei
Haleluya! Na hapo sasa mambo yote inamalizika, na Mungu alitimiza mpango wake wa milele ndani
und unser Herr spricht, findet
pamoja na mwanadamu. Na Bwana wetu anasema kwamba yeye atakayeshinda atakaa pamoja nami kwenye kiti changu cha ufalme, kama vile na mimi nilivyoshinda na nikakaa pamoja na Baba yangu kwenye kiti chake cha ufalme.
sitzen
Ufunuo 3 mstari 21. Na hapo itaonekana ya kwamba tulifanywa tukifananishwa na yeye. Amina.
offenbar geworden.
Leo hiyo haijaonekana.
Heute geht manchmal ans
Leo kwa namna ya kiroho tunapozungumuza, mara nyingi tunatembea na mabeki, lakini siku moja itafika ambayo Kila mambo yote iliyo tofauti itamalizika, na mwili huu wa dunia, hii kifuniko cha unyonge ambacho tulio ndani, nasi kitabadilishwa, nasi tutabadilishwa, na hiyo kitarudia katika mavumbi hicho kifuniko.
Gesät wird ein
Ndiyo, lakini nasemeka kwamba alipandwa katika haya, lakini akavunwa katika utukufu. Haleluya! Mwili wa kukufa unapandwa na mwili wa milele usiokufa unafufuliwa. Inaomba kwanza kimoja kiweze kupandwa ili kingine kiweze kuonekana. Na tunashukuru Bwana kwa ajili yetu. Mwili wa kukufa anaweza kuingia. Bwana wetu alikufa akaingia katika kaburi na kashinda kifo na akafufuka na akashinda kuzimu, na akasema kwamba tazama, nilikuwa nimekufa na tazama mimi ni hai na nashika ufunguo wa kuzimu na mauti. Ufunuo sura 1 mstari 18. Sasa tunapaswa kuogopa nini? Adui alishindwa na Bwana wetu alishinda, na hiyo ni uhakika milele na milele. Na kama tunaweza kuomba kama vile alivyoonyeshwa hapa katika Ufunuo 4 mstari wa 8, hataweza kufanya kitu kibaya. Ufunuo sura 4 mstari wa 8 sehemu ya pili.
Und der da war,
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwa naye yuko na anayekuja. Kila wakati hao wenye uhai wane wanapotoa heshima, utukufu kwa yule aliyekuwa akikaa juu ya kiti cha ufalme, yule anayekaa anayeishi milele na milele. Mstari wa 10, Ufunuo sura 10, sura 4 mstari wa 10. Wale wazee 24
der in alle Ewigkeit,
wanaanguka mbele yake anayekaa juu ya kiti cha ufalme, nao wanamwabudu yeye aliye hai hata milele na milele, nao wanatupa taji zao mbele yake anayeketi juu ya kiti cha ufalme wakisema, mstari wa 11, umestahili Bwana Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uwezo,
denn du hast alle Dinge
kwani wewe ndiwe uliyeumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwa na vikaumbwa.
warum es so schwer aber selbst
Sijui kwa sababu gani ni vigumu sana, lakini
extrem anderen Seite hinneigen, beten immer,
wale wanaoona mambo kwa upande mwingine wanajua inahusu nini.
so dass es zu meinen Ohren gekommen wäre,
Hakuna mtu
in der Mehrzahl nach oben,
kama vinavyojua, hakuna mtu aliyeweza kupandisha ombi
immer in der Einzahl nach oben.
kwa wingi, kwa wingi, lakini kila mtu alikuwa akifanya ombi kwa akiomba mmoja.
Es geht nicht, Auch hier
Haikuna namna ingine, haiwezi kuwa tofauti, ijapokuwa wale watu wanaona mambo kama vile tofauti. Na hapa wakati naposemeka mstari wa 11, Ufunuo sura 1, Ufunuo sura 4, samani, Ufunuo sura 4 mstari wa 11,
Vergleicht dieses Wort mit dem aus dem Korinther.
Umestahili Bwana Mungu wetu kupokea utukufu kwa sababu wewe uliumba mambo yote.
Es gibt nur einen,
Tusome hapa katika Ufunuo, katika Wakorintho sura, Wakorintho wa kwanza sura 8 mstari 6, kwa sababu wewe ulifanya mambo yote na wewe ulifanya mambo yote na sisi tulitoka kwake ambaye Yesu Kristo. Hapa inasemeka katika Ufunuo sura 8, Ufunuo 4 mstari 11.
Alle Dinge
Ufunuo 4 mstari 11, umestahili Bwana Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uwezo, kwani wewe ndiwe uliumba vitu vyote, na kwa mapenzi yako
alle Menschen Gott
vilikuwa na vikaumbwa. Ona gisi ni ajabu.
So müssen alle Menschen jetzt Jesus
Watu wote waliojua Mungu kwa wakati uliopita na watu wote sasa wanapaswa kujua Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye aliye ufunuo wa Mungu hapa duniani.
Diese göttliche Offenbarung nicht anerkennt,
Na mtu asiyeweza kutambua hiyo ufunuo wa kiungu hajaona Mungu, hajasikia na hataweza kumsikia.
Der Kernpunkt des Evangeliums.
Na hiyo ndiyo hatua iliyo ya muhimu sana au ya chanzo katika Injili.
Allah ist der Gott Abrahams.
Kuna wengi na watu wote hii ulimwengu ya wa Uislamu wanaoomba Allah
Persönlich erlebt in einer Stadt in Zentralindien.
wanasema kwamba ni Mungu wa Abrahamu, yeye ndiye Mungu wa Abrahamu Allah.
Da kam ein Mann
Na mimi mwenyewe shakaishi hiyo katika mji moja ya Uhindi, Hyderabad.
Eltern waren Mohammedaner,
Kuna mtu aliyetoka Pakistani
Kindern, er hat geheiratet in London,
na wazazi wake walikuwa Waislamu, na akaoa huko London, akafanya shule zake, akaoa, akarudia huko akaenda Marekani. Nyuma ya hiyo miaka 4 akarudi na mke wake, akaomba
aber die haben wohlweislich nur eine Fahrt
wazazi wake, baba yake na mama yake, na aliweza kuomba ili waweze kuomba waweze kununua tike moja ya ndege kutoka Marekani mpaka Pakistani.
nach Pakistan.
Na wakati alipofika huko aliweza kusema mambo kidogo, na hapo sasa baba mkwe yake aliweza kumuuliza na kumwambia, hasa unaamini?
Da fragte Christus, der hat nicht nur Dresche bekommen,
Akamuuliza, unaamini Yesu Kristo? Wakati aliposema hivyo, mambo yote ilikuwa imemalizika. Na sio tu aliweza kupigwa na baba yake, akamnyang'anya passport yake na akapasua hiyo passport yake katika kipande kimoja cha karatasi na akaandika mahali pote.
raus aber den alten.
Aliweza kunionyesha hiyo passport yake na kisha, lakini sasa haiko na mpya, lakini alilinda hiyo passport yake ambayo ilikuwa imepasuliwa.
Bist du noch glauben,
Akasema kwamba una mpumbavu, uko mpumbavu wa kujua kwamba Mungu yuko mbinguni, na kisha
und eine und so ging das. Auf jedem Blatt stand ein
ya kwamba aliweza kuwa na ndoa mbinguni akazaa mtoto hapa duniani, na hapo hapo ikakuwa kama vile mambo mbaya na nyingine.
und
Lakini kama kila mambo ilikuwa, kila mtu alikuwa na mawazo mabaya juu ya hayo ambayo ilikuwa ikisema kuhusu neno la Mungu.
alles aufgekommen ist.
Na hiyo ndiyo watu wako na maoni iliyo ya uongo, kwa sababu walitaka waweze kuzungumuza na kuwazia kuhusu mambo ya kiungu kwa akili yao, yale iliyokuwa juu ya akili ya mwanadamu.
Und wenn ein
Mungu, lakini Mungu hajawahi kuwa na mwanamke
das wären 4000
na mtoto mbinguni. Nani anaweza kunisomea
bis Christus. Ein
ndani ya Biblia toka miaka 4000 iliyopita, toka Adamu mpaka ya Kristo? Mnionyeshe hata kuna mazungumzo hata moja iliyofanyika katikati ya Baba na Mwana mbinguni. Kama mnaweza kunionyesha hiyo mazungumzo, nitafunga Biblia na sitahubiri tena, na sitahubiria hata kamwe.
Heute
Tazama yale iliyokuwa. Lakini Mungu alikuwa na ahadi kusema kwamba wewe ni mwana wangu, leo nimekuzaa. Zaburi 2 mstari wa 7. Na ahadi iliyokuwa kwamba uzao wa mwanamke itakuja, Mwanzo 3 mstari wa 15 mpaka Malaki 3 mstari wa kwanza, isema kwamba malaika wa agano atakuja ndani ya hekalu lake.
der Engel
Lakini hiyo ilifanyika namna gani? Na waza ya kwamba tunaielewa sisi sote, na kwamba tunaelewa ya kwamba
einmal, dass wir doch keine katholische Überlieferungen in die Gemeinde des tragen können,
hatuwezi kuingiza madesturi za Kikatolika ndani ya kanisa la Mungu aliye hai.
gesandt
Neno la Mungu lilitumwa kwetu ili lituweke huru toka hizi madesturi zote zisizokuwa za Biblia, na ili zitupatie kuelewa iliyo wazi juu ya Mungu Bwana.
Überlieferungen, klares Verständnis, Testament Gott war, ist im Neuen der Vater,
Yale iliyokuwa Mungu ndani ya Agano la Kale ni Baba ndani ya Agano Jipya.
der Jehova, im Neuen Jesus.
Yule aliyekuwa Bwana Yawe ndani ya Agano la Kale ni Yesu Mwana ndani ya Yesu, ndani ya Agano Jipya.
Ist doch so, Mose
Na hiyo ni nyepesi sana na kila mtu anaweza kuelewa.
soll ich den sagen, wer mich gesandt hat?
Musa aliuliza Bwana,
Sage
nitawaambia wana wa Israeli nini? Nani aliyeweza kunituma? Na Bwana akajibu, uambie ya kwamba ni mimi, niko ndiye aliyekutuma, samahani, niko ndiye aliyekutuma.
sagte ich,
Kutoka 3 mstari wa 13 na 14. Ndani ya Yohana 8 andiko moja, Bwana alisema ya kwamba mbele ya Abrahamu akuwe mimi niko.
Verstehung, die das Wort
Mara saba alisema kwamba mimi ni njia na uzima, mimi ni ufufuko.
aufnehmen,
Yohana 14 mstari wa 6, Yohana 11 mstari wa 25. Ni vyepesi sana, inaomba kila mtu anayepokea neno la Mungu aweze kuipokea kwa moyo wake na aweze kukuja kupitia ufunuo. Na lakini mtu anayekuja na akili ya kimutu ataanguka siku zote chini, lakini mpasha kuja siku zote tukiwa na ufunuo wa kiungu na wa mbinguni juu ya neno.
wir die Verbindung
Na ni hivyo ndivyo tutaweza kuwa na uhusiano pamoja na yale ambayo Mungu aliyotupatia. Lakini sasa ninakumbuka ya kwamba
Geschwister heute getauft werden, heute Abend. Oh, das hätte ich jetzt
Ya kwamba wandugu na wadada wanapaswa kubatizwa leo jioni hii. Oh, nitaka kusahau dada ya dada ya dada Karin,
Das sicherlich mit ihrer Einwilligung.
na nawaza natumaini ya kwamba anakubali.
Sie hatte das eine Bein ist amputiert, trägt sie auch die Hose und
Aliweza kuwa na ajali kubwa na alikatwa mguu mmoja, na ndiyo maana anavaa suruali.
war ein bisschen,
Aliweza kuwa na oga kwa mwanzo, alikuwa na haya kidogo.
aber ich habe ihr bei uns
Nilimwambia huyo dada,
mit vollem Verständnis
kwetu kuna waamini peke yake walio na kuelewa ya ujao ya neno,
zu einer neu hinzugekommenen Schwester und sagt, warum ist dein Haar nicht lang?
na kama kuna mtu anaweza kuona dada aliye mpya anaweza kuja kwasa, kwa nini unakuja hauna nywele ndefu? Lakini inaomba kuambia huyo dada sasa, kwa nini wewe uko na ulimi ndefu? Ni kweli, ni kweli,
Wird verkündigt und
yote inatokea kwenye madhabahu pale ndio kuna neno linahubiriwa, na mara nyingi hatujuake majira ya wamoja na wengine au hali ya wamoja na wengine, lakini tuwe macho ili neno la Mungu liweze kutumika ndani mwetu.
wir dafür vor einigen Tagen gekommen und wir sprachen noch,
Na kuna ndugu mmoja aliyekuja, aliye kijana aliyekuja, na tukaomba pamoja na tukazungumza pamoja, na akasema ni kweli Bwana aliongoza mambo hivi ili niweze kuja hapa ili nisikie neno la Mungu, na
er sagte gewiss, es so, dass und das Wort, und er hat den Wunsch, sich ebenfalls taufen zu lassen. Wer sind wir,
anahitaji naye anahitaji ya kubatizwa naye pia. Sasa sisi ni wanani tuweze kumkatalia?
dass ihr dann von
Na waza ya kwamba ninyi nyote ambao mnaotaka kubatizwa mliweza kuelewa vizuri kwa namna iliyo ya kibiblia.
unser Herr glaubt
Bwana wetu anasema yeye atakayeamini na kubatizwa ataokolewa.
wird, wird selig. Dieser ist nicht ein Glaube, sondern der Glaube
Mathayo, Marko 16 mstari wa 16. Lakini imani hiyo, imani ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyetoa damu yake na uzima wake kwa ajili yetu, kwa ajili yenu kwenye msalaba wa Golgota,
euch zur Sühne und
kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu.
es gibt
Amina.
nur einen Fürsprecher
Kuna mpatanishi moja, kuna mtetezi mmoja, kuna mkombozi mmoja, kuna Bwana mmoja, na ni Yesu Kristo.
Jesus Christus.
Amina. Na ndiyo maana
Können wir mit gutem Gewissen, wenn ihr glaubt,
tunaweza kusema na dhamiri njema, kama mnaamini ya kwamba pia alichukua dhambi zenu na makosa yenu, ya kwamba aliteseka kwa ajili yenu na alimwanga damu yake kwa ajili yenu,
dass auch eure Schuld, euch gelitten, dass er für euch sein, dass er euch erlöst hat,
ya kwamba aliwakomboa, aliwasamehe,
vergeben, dass er euch begnadigt hat,
aliwafanyizia neema, kwamba aliwapatia wokovu.
euch Heil widerfahren ließ, dann steht der Teufel nicht
Na sasa hakuna kitu kinaweza kupingana na ubatizo wenu,
an den Herrn als
lakini imani kwa Bwana kama vile mkombozi ndiyo shurti iliyo ya muhimu kwa ajili ya ubatizo.
Vorbedingung für die Taufe. Glaubt und der
Kama vilivyosema, sio mara moja tu, lakini imani kamilifu ya kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wenu ndiyo imani yetu pia.
erlöst, wir und durch das Vergossen
Amina. Ndiye mwokozi wenu na mwokozi wetu, na kupitia yeye damu iliyomwangika ya mwana kondoo kwa ajili ya msamaha wa makosa yetu na dhambi zetu.
die Vergebung gekostet, uns die Erlösung zu bringen.
Ndiyo ilichukua Bwana wetu mengi kuweza kutuletea ukombozi.
Das Heil
Alikufa msalabani akatuletea wokovu ili
gebraucht werden können. Dass
nasi sote tuweze kutumikishwa na Mungu, ili kila mmoja wetu aweze kujiacha kwa namna moja au nyingine, aweze kuonyesha Mungu
von Gott zu denen ist, denen das Heil und die Gnade
watu gani anaweza kuletea wokovu, anaweza kuletea neema.
doch als die ganze Welt.
Nafsi moja ni ya damani kubwa kuliko ulimwengu nzima.
Menschen, wenn er die ganze
Inaweza kufaida, ina faida gani kwa mtu kupata ulimwengu mzima kama anapoteza nafsi yake?
Schaden, bleibt auf Erden zurück. Es gibt eine Gerechtigkeit, die steht am Anfang und
Yote itabaki hapa duniani.
jeder kommt so oder geht, wie er gekommen ist. Und selbst
Kuna haki moja iliyokuwa kwa mwanzo ya njia yetu, lakini hata kama
goldene Taschen in Münze,
unaweza kuwa na mifuko inayojaa na dhahabu, kama alikuwa nayo, ulikuwa na mifuko inajaa madhahabu Wakati wa kuzikwa kwake hawezi kuchukua hata kitu moja juu yake na kuenda nayo, yote tabaki pale, atawekwa yeye peke ndani ya sanduku na kwenda, atakwenda peke yake.
höchstens im Sack, allein geht,
Lakini heri mtu ambaye asiyetafuta mifuko kwa kuweka mambo fulani, lakini ambaye aliye una ulimi unaojaa neema na wokovu wa Mungu, ili aweze kuchukua hiyo neema ndani ya utukufu. Nawaambia,
Hinübergenommen.
hatuchukue kitu fulani tu, lakini sisi wenyewe tutachukuliwa. Amina, haleluya, jina la Bwana liweze kusifiwa. Hiyo ni uhakika wa kiungu. Hatuzungumuze hapa mambo ambayo yaliyo katika anga, lakini tunazungumuza mambo yaliyo ya kweli. Amina. Wapendwa
Lassen wollt, wir werden nachher noch mit euch
mnaotaka kubatizwa, tutaweza kuomba tena pamoja nanyi hapa sasa, ili tuwatakasie Mungu na tuweze kuomba Bwana ili awabariki, ili awaongoze
darum bitten, zum Segen für andere setzt.
Na aweze kuwafanya baraka kwa ajili ya wengine mahali mulipo. Na ni hiyo ndiyo Mungu aliyotayarishia, na ni hiyo ndiyo Mungu aliyowatayarishia. Tunashukuru, na kama nakumbuka vizuri,
Gut erinnere, direkt mit hinauskommen.
kama sote tunaweza kutoka vizuri, ili tuweze kuona, ili tuweze kuwa washuhuda
Amen.
namna gani mtaweza kubatizwa.
Ins Aufstehen und beten.
Amina. Tusimame kwa ajili ya maombi.
Himmlischer Vater, was sollen
Baba uliye mbinguni, tunaweza kuambia nini?
Ach Herr,
O Bwana,
Weisen und Klugen ist's verborgen. Sie haben viele Bücher geschrieben und haben
mambo haya uliwaficha kwa wenye akili na wenye busara. Waliandika vitabu nyingi na waliweza kuvisoma pia, lakini Bwana, kitabu chako kinatutosha sisi.
dich so klar
Ulijifunua ndani kwa namna iliyo wazi.
Geheiligt werde dein
O Baba mwaminifu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike. Bwana mwaminifu, tunakushukuru
dass du dich unser
kwa maana ulituchukua kwako
dass du
na ukageuka kuwa mwokozi wetu,
Heiland, unser geworden bist.
mkombozi wetu,
Du hast Heiliges Blut vergossen,
Bwana wetu. Ulimwanga damu yako takatifu
in das himmlische Heiligtum,
na uliingia mahali patakatifu pa mbingu ili uweze kuwa kuhani mkuu na aliye mwaminifu, ili uweze kututetea mbele ya Baba.
treuer hoher Priester Dort wirst du
Kwa ajili ya hiyo ninakushukuru sana.
treuer Herr, alle Feinde zum
Na huko huko, Bwana mwaminifu, ili adui zako zote waweze kuwekwa chini ya miguu yako. Na hapo sasa utasimama
und die Deinen zu dir
na utachukua walio wako karibu yako na utafanya karamu ya harusi pamoja nasi.
Hochzeitsmahl Bist der Bräutigam unserer
Wewe ni bwana harusi wa nafsi zetu.
Dich inniger und herzlicher lieben könnten,
Oh, kama tungekupenda kwa ndani na kwa furaha kubwa kama vile ulivyotupenda na upendo ya ujao pamoja na yote iliyo ndani yetu.
du uns geliebt hast, mit allem, Herr,
Bwana, tunakupatia na kuonyesha dada yetu mpendwa na ndugu yetu mpendwa.
und den teuren
Bwana mwaminifu uliye mbinguni,
verspüren, dass du ihnen
acha waweze kusikia sasa ya kwamba uko karibu nao. Haleluya! Na kutoka kilindi cha mioyo yao uweze kuwapatia ushuhuda kupitia Roho wako ya kwamba uliwachukua kwako, ya kwamba umewafanya kuwa wana wa Mungu.
deinen Geist gemacht
Haleluya! O Bwana,
in ihnen mögen sie jetzt
fanya hiyo yote ndani yao,
eines guten Gewissens
ili sasa waweze kuingia, ili waweze kufanya agano ya dhamiri njema pamoja na Mungu. Bwana, tunawaombea iwe ubatizo ambayo inaweza kupendeza.
eine Taufe sein, du wohlgefällig. An deine Führung, an deine Leitung, Herr,
Tunaamini uongozi wako, ndiyo Bwana.
Hergekommen, ohne Verwandte gehabt zu haben, und dennoch hast du
Watu hawa walikuja hapa bila majamaa hapa, na ijapokuwa uliwaleta mahali hapa,
hast ihre Seele gerettet,
Uliokoa nafsi zao,
Ihnen Heil widerfahren lassen.
umewapa wokovu.
Wir danken dir dafür und
Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo, na tunakuomba uwabariki na kutubariki.
segne segne uns. Ach, treuer Heiland, verbinde uns so mächtig deiner göttlichen Liebe.
Amina. O Bwana mwaminifu, utuunge kwa namna ya nguvu katika upendo wako wa kiungu.
Herr, mach uns zu einem Herzen und zu einer Seele.
Bwana, tufanye moyo moja na nafsi moja.
Wir bitten auch für unseren geliebten
Tunaombea pia ndugu yetu mpendwa Ruth.
Herr, rühre ihn an.
Bwana, umuguse,
Lass ein Wunder der Heilung geschehen.
fanya ili ajabu ya uponyaji iweze kufanyika.
Strecke deinen Arm und bestätige dein Wort und verherrliche deinen Namen.
Nyosha mkono wako na ushuhudie neno lako na utukuze jina lako.
Lass ein Wunder der Heilung geschehen.
Fanya ili ajabu ya Mungu ya uponyaji iweze kufanyika.
Danken dir dafür, Herr, alle anderen Kranken, die sich dafür
Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo Bwana, na wengine wote ambao waliotuma mahitaji ya maombi pia nao waweze kuguswa na kuponywa na wewe. O Mungu,
dass du dich bald zu erkennen geben könntest.
acha hapa karibu uweze kujijulisha Bwana, kama vile yeye aliyefufuka
Als Auferstandene, die mit dir auferstanden sind, damit du dein Leben durch sie ausleben
na ndani ya wale waliofufuka pamoja nao, pamoja na wewe, uweze kufanya ili waweze kupata uzima mpya pamoja na wewe, uweze kuonyesha nguvu zako pamoja nao.
durch möge allzu werden,
Bwana mpendwa, Mwokozi mpendwa, kama vile ndugu yetu mpendwa alivyosema, na hiyo igeuke kuwa kubwa kwa ajili yetu sisi sote, na hatutaweza kuwa na hitaji ya kuombaomba, lakini tutaweza kuwa na kushika katika imani na kuweza kusifu kwa yote ambayo uliotayarisha kwa ajili yetu kwa bei kubwa hapo Golgota.
mehr nehmen und erworben Golgatha. Wir preisen dich, wir danken dir, wir beten dich an, auch für das letzte Wochenende.
Oh, tunakusifu, tunakushukuru, tunakuabudu pia kwa ajili ya weekend iliyopita. Bwana mwaminifu, o Mungu,
O Gott, unsere Vorstellungen mögen in eine Richtung gehen,
mawazo yetu yanaweza kwenda kwa
wie du deinen
mahali fulani, lakini Bwana tunatambua kwamba una njia yako pamoja na sisi, na wewe haurudi yake nyuma na nyuma ya wakati,
hast. Zurück, Erweckung zurückversetzen.
na hautaturudisha tena katika uamsho fulani ya Kipentekoste, lakini itakuwa ni uamsho ya neno lililonenwa, itakuwa ni utimilifu, kumalizika na ufunuo wa nguvu za Mungu pamoja na yote iliyo ndani.
Erweckung, trockenen Offenbarung der Kraft Gottes mit allem,
Bwana,
möge die Salbung deines Geistes
acha upako wa Roho wako iweze kuwa juu yetu kama vile mtumishi wako na nabii wako alivyotoa kulinganisha ya kwamba uamsho ulio nyuma yetu,
und Prophet das Reden in anderen
kuzungumuza kwa lugha nyingine
und neuen Zungen. Herr, es waren
ndani ya lugha mpya.
und neue Sprachen.
Bwana, kulikuwa lugha
Aber du hast dir einen gelassen.
mpya chache au ndogo
Und jetzt sind wir am Ende.
na lugha mpya ndogo sana,
Auch bei den Augen, bei der Prophetie.
lakini ulikuwa na kuona, na sasa unatufika kwa mwisho, tunafika kwa kichwa katika kiwango cha juu cha macho cha unabii cha juu sana cha muonaji Mungu.
O Gott, bei dem Prophetschnitt, aber dürfen haben.
Tunafika katika wakati wa unabii,
Offenbarung 3,
wakati wa unabii wa habari ya wokovu.
Rat,
Kama vile tunakushukuru Bwana. Nasema katika Ufunuo sura 3 katika barua ya mwisho ya kanisa la Laodikia ya kwamba ninakushauri uweze kununua dawa kwangu upakae kwenye macho yako.
damit kann, dass du Augensalbe von mir kaufest, Augen damit bestreichst.
Haleluya. Bwana,
Herr, wir danken dir.
tunakushukuru.
Es ist Prophetie,
Ni unabii,
Zeit des Sehers.
ni wakati wa muonaji.
Welch eine Gnade, dass Bau,
Baba mwaminifu uliye mbinguni, ni neema gani ya kuweza kuona ujengaji wa kanisa lako.
Entwicklungsstufen,
Hatua tatu ndiyo za kuendelea kwake, kuhesabiwa haki, utakaso na ubatizo wa Roho Mtakatifu, na kisha kumalizika mbele ya uso wako.
Heiligung, lass alles recht erkennen,
Bwana mpendwa, fanya tuweze kutambua
erleben, dienen mit ganzem
mambo yote kwa namna iliyo njema, Tuweze kuishi mambo yote kwa namna iliyo njema na kutumikia kwa nafsi yetu na roho yetu. Tunataka kama vile wenye uhai wane tuweze kusifu kama vile wale wazee 24, nasi tuweze kuanguka kwenye uso zetu tuweze kutukuza jina lako. Wewe ni Bwana wetu na Mungu wetu, ulikuwa na uko kwa sasa na unakuja. Haleluya.
Wenn du jetzt wiederkommst, du als Menschensohn
Kama unawarudi sasa, utarudi kama vile mwana wa mtu ndani ya utukufu
in der Herrlichkeit des Vaters.
wa Baba.
Und wenn du dann mit deiner Braut kommst,
Na wakati utakaporudi na wakati utakapokuja kama vile bwana harusi,
kommst du als der König, vor dessen Angesicht Himmel und Erde fliehen werden.
na wakati utakapokuja pamoja na bibi harusi wako, utakuja kama vile mfalme wa falme, na ambaye dunia yote na mbingu yote itakimbia mbele ya macho yako, na vizazi vyote na watu wote watalie na kuugua.
Und uns.
Na wenye heshima kubwa na wafalme wote wataambia milima na vilima vidogo, anguka juu yetu na utufunike.
Über das Verständnis
Bwana mwaminifu, ona jinsi ni ajabu.
hinaus.
Na hivyo uliweza kupanga mambo yote kwa namna ya kimaajabu, na hapo sasa
Die Entfaltung deines gesamten Heilsplanes.
tunaweza kuona yote jinsi iko ikifanyika, na mbele ya uso wako tunaweza kuona mambo yote jinsi ulipanga mambo yote ya mpango wako wa wokovu.
Ach Herr, Ehre und Anbetung sei dir.
O Bwana Mungu wetu, heshima, sifa, utukufu na mabudu iweze kupewa kwako.
Unsere teuren
Bariki dada yetu mpendwa na ndugu yetu mpendwa, na uwe pamoja nao.
dafür.
Ninakushukuru kwa ajili ya hiyo.
Sei doch mit uns allen.
Uwe pamoja na sisi sote na ubariki wa ndugu zangu na dada zangu.
Segne und meine Schwestern. Erhalte uns deiner Gnade
Utulinde ndani ya neema yako, na utufanye na ututumikishe kama vile baraka kwa ajili ya wengine.
anderen. Dir sei die Ehre
Kwako pewe heshima, sifa na utukufu.
und der Ruhm. Du bist uns nahe, sehr nahe.
Uko karibu, uko karibu yetu sana.
Halleluja, Halleluja,
Haleluya, haleluya,
Halleluja.
haleluya.
Dir dem Lamme,
Kwako mwana kondoo, haleluya.
Halleluja, Preis und
Utukufu na heshima
in Ewigkeit.
milele na milele.
Amen.
Amina.